Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa ni mshukuru Waziri wa Fedha na naibu wake na wataalamu wote na waliomshauri kutengeneza bajeti hii. Washauri wote kwamba ni wamefanya vizuri sana. Kazi yetu sisi kama wabunge ni kushauri, na najua kabisa wao ni wasikivu, watasikia zile sehemu ambazo tunashauri. Nitaanza kwanza na kidogo tu masuala ya magari. Umezungumzia magari kwamba sasa income tax yake itakuwa ni milioni 3,500,000 pamoja na mabasi makubwa, lakini najua umezungumza kwenye yale magari madogo. Kwa hiyo naomba muweke mchanganuo vizuri, wasije wakachanganya tu gari kubwa na dogo likawa na kodi moja, lakini na hiyo nayo tunaomba angalau ipungue, kwa sababu milioni 3,500,000 ni kubwa, angalau ingekuja 2.5 au hata 3. Halafu ya mafuta kuchukua ile faida ya mwenye kituo cha rejareja shilingi 20 katika faida yake ya shilingi 100. Ikumbuke kwamba kuna wengine wanachukua wana faida ya shilingi 70. Kwa hiyo ukishamchukulia tena shilingi 20 ni sawa, hiyo itaondoa milolongo mingi, lakini sasa iwe ndo inafaa, lakini iwe imekwisha, sio tena baadaye tena mnaanza tena mahesabu manini manini, mnakuwa tena kuna usumbufu ambao sio wa kawaida. Na nichangie kingine kuhusu magari ya katika bajeti yako umezungumza kwamba sasa hivi watumishi wa serikali mtawakopesha magari, lakini sasa hapa hujaliweka sawa, au tunaomba ukija uliweke sawa. Unawakopesha magari, magari yale ukishawakopesha yanakuwa ni ya kwao, na gari kishakuwa mtu la kwake. Kwa hiyo ina maana huwezi tena ukampangia kwamba hili gari sasa hivi labda mtu mkurugenzi wa Dodoma ukamwambia nenda kijiji fulani, nenda kijiji fulani. Kitakachotokea watakuwa wanayachunga sana magari yao. Kwa hiyo na zile safari za kiserikali au za kwenda kutembelea wananchi zitapungua. Hiyo ndio ukweli, kwa sababu hawatayatumia kama wanavyotumia magari mengine, kwa sababu watakuwa wanaona huruma, watapunguza safari. Au kuna mpango, je, mtakuwa mnawalipa? Maana gari nimeshalikopa la kwangu, sasa unalazimisha tena niende nikafanyie kazi nyingine ambaye si ya kwangu. Hiyo nayo tunataka ufafanuzi. Lakini ushauri wangu ni kwamba kwenye magari, mimi nilikuwa nafikiri tu serikali mjaribu kudhibiti na mjaribu kutoa miongozo. Nakumbuka kuna mbunge mmoja Msukuma aliwahi kulalamika kuhusu mkurugenzi wake kanunua VX V8. Kwanza nimpongeze mheshimiwa mbunge, lakini ni kweli hamna mwongozo wa serikali kuonyesha kwamba hapa wakurugenzi labda wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri si watumie tu Land Cruiser tu na double cabin. Wekeni miongozo kama hii, yani pawe na level ya watu kutumia magari V8. Sasa hivi serikali mnataka muende na fashion. Leo hii kuna watu tayari hapa wana L300, hizi new model Land Cruiser za milioni 500 zipo. Sasa mwe mnaangalia kama serikali mnataka kwenda na fashion, nyinyi ndio mnaweka hasara kwenye hii nchi. Muangalie hii, kuna watu kama mawaziri, rais, makamu wa rais, waziri mkuu na watu wengine sawa, wakitumia magari kama hayo, lakini kuna sehemu zingine huku mwapangie magari gani ya kutumia double cabin, watumie labda level nyingine, watumie gari hizi Prado ndogo, wengine watumie hata Crown. Kama sisi wabunge, mbona sisi hela mnazotupa ni za Crown? Maana yake hela anayepewa mbunge anapewa hela ya kununua Crown mpya, lakini huko nje watu wanajua wabunge wanakopeshwa ma V8. Ukimwona mbunge ana V8 ujue hela kaongeza ya kwake mwenyewe. Ndio ukweli huo. Piga hesabu mheshimiwa, hela unayempa mbunge haifiki milioni 100, ananunua gari gani mpya kama sio Crown new model? Ndio ukweli. Sasa huko kwenye serikali mjibane, sisi hatuna TEMESA. Mbunge unatengeneza gari mwenyewe, kila kitu mwenyewe, kupeleki TEMESA. Mtu wa serikali anapeleka TEMESA, anapeleka wapi, na bado nataka kumpa gari la gharama. Ndio maana mnaibiwa. Na nataka nikuambie mheshimiwa waziri, wewe ni msikivu, fanya uchunguzi. Hata hii kampuni ya Toyota spare zingine zinazouzwa sio original. Na nilimwambia mimi Mbarawa, nilimwambia Mbarawa kwenye kamati ya miundombinu kwamba hata spare sio original, fanyeni uchunguzi nazo, kwa mnapigwa sehemu nyingi sana.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa mheshimiwa anayechangia katika kubana matumizi ya serikali, lakini cha ajabu kwenye sensa wameleta mwongozo wa kununua RAV4 kwa milioni 129, wakati tofauti na Land Cruiser ni milioni 2. Naomba nichangie tu hilo.
Mheshimiwa Ahmed Shabiby, unaipokea taarifa?
Naipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunajua kabisa wewe na watu wako wote ambaye mko mnapanga hii kitu na mnaitakia taifa hili mambo mazuri. Tunaomba muangalie, wekeni mwongozo wa magari namna ya kufanya, au kama mna mpango wa kuwakopesha basi tutaujua, mtatuletea, tutaujua vizuri zaidi. Lingine Mheshimiwa, umezungumzia habari ya interest. Tunaona kwenye kila hutuba za kila kiongozi anazungumza interest ni kubwa kwenye mabenki, mabenki yajitahidi kupunguza interest. Lakini sielewi yani vipi mnakuwa mnafumba macho hivyo. Pesa zote za serikali, na nyinyi serikali ndio yenye mtaji mkubwa, zote mnapeleka BOT. Kwa mfano hela ya bandari, kuna hela za TANAPA, kuna hela za TANESCO, kuna hela ya mashirika mengi tu, na hata haya mashirika ya mfuko wa jamii sasa hivi mmeachia kidogo, lakini nusu ziko BOT, nusu ziko huko. Na kuna baadhi ya taasisi zina hela zao ziko kule BOT zaidi ya miaka 5, hazizalishi wala hazifanyi chochote. Kama mnadhibiti hizi pesa, lakini mjue kabisa kwamba pesa yoyote inayokwenda kwenye mabenki ya nje ni commercial bank peke yake ndio zinasambaza pesa kwa watu, na ndio pesa zinakuwa nyingi kwa wananchi wa kawaida. Leo hii tunalalamika pesa hamna, lakini pesa mmeziweka wenyewe kule. Halafu hapo hapo tena mnakuja tena mnakopa kwenye mabenki hayo hayo serikali pesa, lakini pesa mnaziweka kwenu. Kwa mfano mkichukua hela zenu zile mnaziweka BOT ambazo hazilali, ukiweka kwenye mabenki ya biashara kwa hata kama unazitumia kila siku unatoa na kuingiza, lakini unapata asilimia 3.5. Ukiziweka fixed account unaweza kupata asilimia 6 mpaka 7. Kwa hiyo wewe utamkopesha mtu kwa asilimia 10 au 9, yale mabenki ya biashara atakopesha kwa asilimia 9 au 10. Lakini leo wenye pesa nyingi mnazikumbatia. Sasa hivi mnatisha watu wafanya biashara. Kama nyinyi watu wa serikali hamwamini haya mabenki, mna wasiwasi nayo, na hata sisi sasa itabidi tutengeneze makabati nyumbani tuwe tunaficha hela zetu. Au ndio kweli? Yaani lazima mbadilishe hii sera yenu kwamba kuenda kuweka mabilioni na mapesa yote hayakae kwenye mzunguko. Alafu mjiangalie kwenye Treasury Bank, kwenye Treasury Bond kuna watu wanaweka pesa wanapata asilimia 15. Sasa nani atakayefanya kazi? Sasa hivi mmeshusha, mmeweka asilimia 12. Mnamwambia mtu aweke miaka 25 mpaka miaka 20, mtampa asilimia 12.5. Tena mmeshusha juzi, lakini ziko mlikuwa mnapa mpaka asilimia 15. Sasa mtu akishaweka hela pale zinakaa kule, mtu anakula interest, anaja kuzungusha hiyo pesa. Na nyinyi mnawaambia mabenki washushe, watashushaje hiyo interest kwetu? Haiwezekani. Kwa mfano nilikuwa wafanyakazi. Wafanyakazi leo mnatumia benki ya CRDB na NMB. Ile payroll mnatayarisha Wizara ya Fedha. Checklist utumishi. Mnapeleka pesa kule wanachaji service charge, sio mbaya, ni kibenki. Lakini angalia mfanyakazi wa umma. Huku CRDB ana asilimia 13 imeshushwa juzi, huku NMB sio asilimia 15, na hawezi kunegotiate kwenye kukopa, kwenye kupata mkopo. Lakini mfanyakazi wa mtu binafsi atakwenda benki, atafanya negotiate kwamba tunatakiwa hapa tufanye hivi hivi, itakuja hata asilimia 12, hata asilimia 11. Sasa ili kuwasaidia watumishi wetu, bora Wizara ya Utumishi ingekuwa inaweka tu kama tenda, jamani, tuna watumishi wetu mwaka huu wanataka kukopa, benki zijitokeze zilete interest yake. Atakayeonekana ana interest ndogo ndio aruhusiwe kukopesha watumishi wa umma, lakini msiwabane.
Asante sana.